الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. عباد الله، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. الآية. بعد أن أشكر الله سبحانه وتعالى مع الثناء عليه والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. Wapendwa Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fausikum wa nafsi bitaqwa Allahi ta'ala falaqad faza almuttaqun. Nawahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu. Hakika wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani takatifu, wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu nyote wala musifarikane. Aya hii inatupa maudhui ambayo ni muhimu katika maisha yetu kama Waislamu, na maudhui yenyewe ni asbabu thabati ala din, sababu ya kuwa na thabati, njia ya kuwa na msimamo katika dini. Mwanadamu akijua kweli malengo aliyoumbiwa na Mola wake ndani ya aya takatifu inayosema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na binadamu isipokuwa waniabudu, basi ajue kwamba ibada ni dini na panahitaji msimamo katika ibada yako hiyo au katika dini yako hiyo. Kwa hivyo lazima watu wawe na misimamo katika dini yao. Usiwe ni kama uliyeshika kaa la moto mkononi mwako. Usiwe waona haya kujulikana kuwa wewe Muislamu. Kuna watu wapo sampuli hii, ile athari yake na shiari yake kutambulikana aingiapo yeye ni ya mtu wa aina gani, aona haya. Huyu hajakuwa na thabati ya kisawasawa, hajakuwa na thabati ya kisawasawa. Angalia wenye dini nyinginezo, yeye ataka kujulikana kwa dini yake kokote endapo, wakati wowote alio. Nakupa mfano tu, baniani na kilemba chake, kilemba kile ako nacho kokote endako, Na hisia za dini yake, kwamba yeye anajivunia kwa dini yake, ni msimamo wake. Na wewe lazima uwe na msimamo wako kidini yako. Yaqulu ulama inna thabata ala ad-dini matlaban ya'lamu al-'abdu alladhi yu'azzimu sha'na hadhihi al-ashya. Hakika misimamo katika dini ni jambo linalotakikana hujua mja kwa jambo hilo, alladhi, mambo ambayo mja ambaye yuadhimu sha'na hadhihi al-ashya, hutukuza jambo na vitu vya dini hii, wayarifu atharaha, na akajua athari yake, ala nafsi, katika nafsi yake, ile dini inaathiri vipi nafsi yake. Wayarif, na akajua annaha, kwamba hayo mambo ambayo yanaleta thabati katika dini, annaha, kwamba hayo ahamu minal muhimmat, ni muhimu katika mambo yaliyo muhimu, akayaweka katika nafsi yake. Wa ala khatarin, na akajua kwamba yuko hatarini yeye, man talaaba biha, mwenye kutezea, mwenye kuzidharau zile sababu za misimamo ya kidini. Mtu mwenye msimamo saa zote huwa huogopa yeye kufikia katika sababu zile zinazoporomosha misimamo yake ya dini. Na yote mwenye msimamo wa kidini saa zote yuwaogopa kupata mambo yatakayofanya msimamo wake wa kidini uyumbeyumbe. Saa zote huwa anaogopa. Ndio utakuta saa zote Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema maneno haya, ya muqallibal qulub, ewe mwenye kugeuza nyoyo, ewe mwenye kugeuza nyoyo, kwa sababu moyo ukigeuka utaangukia kwengine ambapo sipo. Sasa maneno haya yakawa yanapokewa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, ya musarrifal qulub. Haya ni maneno yaliyokuwa yakitoka katika kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini kama Mtume awe hili analiomba mara zote, na yeye ndiye kiongozi na yeye ndiye asasi ya kuwafundisha hawa, kisha ayaomba haya? Huyu ni Mtume, mimi na wewe tufanyeje? Fala budda an nuqarriraha, na hapana budi tuyakariri maneno haya na tulete adhkari kama hii, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabali kwetu sisi kutubakisha katika dini, tusije tukayumbayumba. Na siku zote mtu katika dini hutaka kuongeza, apande daraja, yani kuongeza juhudi, kuongeza ibada aliyopangiwa ile aifanye ziada na ziada, ili afike kiwango cha thabati. Wanaendelea kusema wanavyoni, vitu ambavyo mtu anatakikana awe anaogopa visije kumpotea, aogope katika hili taadhimillah, aogope katika kudharau kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali ang'ang'ane kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo aogope asikose kufanyaje? Kumtukuza Mwenyezi Mungu. Aogope asikose kumtukuza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asiogope vile vile Kutotukuza kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile aogope kutotukuza sha'airillah, alama alizoziweka Mwenyezi Mungu, neema alizoziweka Mwenyezi Mungu, alama za kidini uweze kuzitukuza, uwe utaogopa usikose kuzitukuza vitu kama hivyo. Faman taadda alhududa, yoyote atakayevuka mipaka, fayukhsha alayhi, basi huogopewa. Atakayevuka mipaka ni upi? Akadharau taadhima Allah, akadharau taadhima Rasul, akadharau taadhima kitabillah, akadharau taadhima sha'air Allah, huyo yuko mahali ambapo panaogopewa zaidi. Ndio haya tunatuambia wanavyoni, yukhsha alayhi, huyu anaogopewa. Sababu ya kwanza ni sababu mbili tu tutazitaja. Sababu ya kwanza ambayo inampa mtu thabat ni athabatu ala din, kuwa na msimamo katika dini. Nao athabatu ala alkitabi wassunna, ni mtu kuthubutu, kuwa wima, kushikana na kitabu cha Mwenyezi Mungu wassunna, na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Vipi tutashikana na kitabu? Kwanza tutashikana na kitabu kuamini ya kuwa hadha kitabullah anzala ala nabiyihi sallallahu alayhi wasallam, kuamini kwamba hiki ni kitabu chake Mola alichomteremshia mtume wake. Pili, lazima tuweze kukisoma. Huko ndio kushikana na kitabu chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kupata thabati ndani ya dini, kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu kinavyopasa kusoma, warattilil Qur'ana tartila, kukisoma kinavyopasa kusoma. Isitoshe hapo hapo katika kuthubutu katika kitabu chake Mwenyezi Mungu, al-amalu bih, kukifanyia kazi, ambapo kukifanyia kazi kwanza ni huku kutambua kwamba unakisoma, ukajua baadaye al-amalu bihi ma amara hadha alkitab wa ma naha hadha alkitab, ma amara Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihi ta'tamiru bihi, wa ma naha Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihi tantahi anhu. Uwe mtu wa sampuli hii, aloamuru Mola katika kitabu chake uweze kuyafanya, na alokataza Mola katika kitabu chake uweze kuyaepuka. Hapo ndipo utakuwa una thabatu katika dini ambayo athabatu ala alhaqi alqadim, ni thabati katika haki ya kale. Vile vile thabatun ala man shahida Allahu lahu birridwani wan najah, kati ya wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa thabati katika hali ya wao kuridhiwa na Mola, kwa sababu hawa wanaokuwa na thabati ya aina ya kwanza tuliyotaja kwamba thabatu fi din ni kushikana na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Huwezi kushikana na kitabu cha Mwenyezi Mungu bila ya kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Huwezi kushikana na kitabu cha Mwenyezi Mungu bila ya kukifanyia kazi kitabu cha Mwenyezi Mungu, bila ya kufuata maamrisho, bila ya kuacha makatazo. Ukifanya haya ukawa umeshika maamrisho ukaacha makatazo, unazingatiwa moja kwa moja wewe umeshikana na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo hiyo inayoitwa al-i'tisamu bikitabillah, kushikana na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa sunna. Qala ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni Na kamba ya Mwenyezi Mungu nyote, wala musitengane. Fasual fama huwa hablullah, swali la kujiuliza ni ipi kamba ya Mwenyezi Mungu ili uwe ndiye uliyepata thabati katika dini hii. Fakhtalafa alulama fi maana alhabl, wakatofautiana wanavyoni katika kusudio ya maana alhabl, wakasema minhum man qala alhablu huwa alikhlas, kuna waliosema kuwa ni ikhlas, kwamba unayoyafanya au tunayoyafanya sote kwa jumla yawe ni ikhlasan lillah, tunayafanya kwa ajili ya kumtakasia Mola. Wama umiru illa liyabudu llah mukhlisina lahu ddin hunafa wa yuqimu ssalata wa yu'tu zaka wa dhalika dinul qayyim. Hili ni moja katika tafsiri ya wanavyoni kuieleza kwamba hiyo ndiyo i'tisamu bikitabillah. Pili, hablullah wakasema alquran ni Quran, shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu, shikamaneni na Qurani. Qurani ndicho kichombo muhimu katika maisha ya mwanadamu, akishikana nacho ni chombo kitamsaidia. Mola mwenyewe kasema, wanunazzilu minal Quran ma huwa shifa, tunateremsha kutokana na Qurani ambayo ni ponyo. Ponyo la nini? Ponyo la ugonjwa maradhi katika mwili, ponyo la ugonjwa wa moyo, ponyo la jahiliya. Utakavyo kuitafsiri katika ponyo, Qurani inakubali, kwa sababu ponyo ikiwa ni ugonjwa wa mwili, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifanya na akaikubali ilipofanyika kwa masahaba wake kumfanyia mtu asiyekuwa Muislamu. Wakati Waislamu walipokwenda kijiji fulani, wakampata bwana mmoja mgonjwa. Bwana yule aliyekuwa mgonjwa, wao katika kile kijiji hawa mabwana walipoingia wakaomba taadhima ya kigeni wafanyiwe. Watu wale wenye kijiji hawakuwafanyia taadhima zile na takrima zile. Alipozidiwa mtu wao baada ya kuumwa na mdudu fulani, wakajaribu wale watu wa kijiji kumtibu mtu wao kwa kila aina ya dawa, kila wakimjaribia matibabu akawa yule bwana yuwazidiwa na ugonjwa, mpaka wakaingia na hofu. Walipoingiwa na hofu wakasema, twendeni kwa hawa wageni, huenda wakawa laalla indahum shay, huenda wakawa na kitu kutokana na matibabu, wakamtibu mtu huyu. Walipokuja wakawaambia hawa masahaba wa Mtume, sisi tuna mtu wetu ameumwa na aendelea kuumwa, maradhi yazidi, kila tukimfanyia matibabu yuwazidi. Je, muna chochote katika matibabu tena ya kisomo? Wale mabwana wakawaambia, tunacho, lakini hatuwatibii mtu wenu. Hawa masahaba akamwambia, hatuwatibii mtu wenu. Kwa nini? Kwa sababu tulikuja tukaomba takrima ya dhiafa ya ugeni, angalau mtupe na sisi takrima, sisi wageni, mukakataa kutufanyia takrima, na sisi hatutawasomea mtu wenu mpaka hata tajalu lana ju'la, mpaka mutupe na sisi kitu ambacho kitakuwa ni malipo yetu. Wakasema sawa, na ule mkubwa wao anayeuma akamwambia sawa, wakakubaliana. Kukasomwa Suratul Fatiha. Riwaya taqul thalatha marra wa riwaya taqul sab'a marra, riwaya moja Kusomewa huyu mtu. Riwaya nyingine yasema ikasomwa Suratul Fatiha mara 7 kusomewa huyu mtu. Faqama kaan lam yakun bihi waj'u. Bwana yule baada ya kusomewa, akisomewa na Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, akainuka kana kwamba alikuwa haumwi, na pale pale akatoa kauli yake akamwambia, wapeni malipo yao. Wakapewa mbuzi 30. Jamaa wakaanza kupewa mbuzi pale pale, jamaa tugawanyeni, kila mtu apate chake kuanzia sasa. Abu Musa al-Ash'ari akamwambia, hapana, tumelifanya hili mpaka tukamuulize Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni sawa sisi hivi tulivyofanya na tukapokea malipo? Wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaondoka katika kijiji wakarudi kwa Mtume Madina. Walipokwenda wakamwelezea stori kama hii na kitu walichopewa. Tumekuuliza ni sawa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kasema ni sawa, na akawaambia Abu Musa al-Ash'ari, mlijuaje kwamba hiyo ni ruqya? Mtume akamwambia ni sawa mlivyofanya, na mimi nipatieni changu kutokana na mlichopewa katika hao mbuzi, na mimi mpate wangu. Ikenda sampuli hiyo. Kwa hivyo wanunazzilu min alqurani ma huwa shifaa, tunaiteremsha Qurani kwa kuwa ni ponyo, lakini yatakikana kuamini jamani, eh? Yatakikana kuamini kama vile unavyoiamini panadoli kwamba yatuliza maumivu ya kichwa, hii Qurani uiamini zaidi na zaidi na zaidi. Kisha kuiamini pawa zake, uiamini kwamba ni kubwa mno. Manake kuna watu kidogo ninakwenda mbali, lakini hapa nende hivi. Kuna watu wanaposomewa huangalia kadiri ya mtu alivyomsomea. Alichukua dakika ngapi huyu? Dakika 5 tu, huyu wa shilingi 50. Huyu amenipigia lanaami bwana, amenisomea sijui sura ngapi, amenisomea muda mrefu, huyu ngwa 2000. We usiikisie Qur'ani kiwango hiko. Namna utakavyotoa, kwa kuwa waona vile umefanyiwa kheri kutokana na Qur'an, chukulia kwamba umetoa kidogo sana, na uchukulie kwamba umepewa tiba kubwa sana. Ni kitu cha aibu na ni kitu cha hasara kwa mwenye kusoma kuweka kiwango kwamba mimi lazima pewe 2000, na ni kitu cha aibu sana na hasara sana kwa mwenye kutoa aone kwamba nilichotoa sawa na ile Suratul Fatiha niliyosomewa. Wewe chunga sana, wewe chukulia ulichotoa ni kidogo sana na ulichofanyiwa ni kikubwa sana. Na wewe mwenye kusoma usijaribu kuweka kiwango, kwa sababu utakuwa umesawazanisha Qur'ani na kile kiwango ulichoweka, ni kama kwamba waiuza. Kwa hivyo kila mmoja achukulie alilolifanya ni kubwa, na aliyefanyiwa achukulie kwamba alilofanyiwa ni kubwa. Kwa hivyo fanya bidii ufanye kheri kubwa katika lile. Wewe mwenye kusomewa uamini, na kile unachokitoa utoe kwamba mimi bado sijatoa, na wewe uliyefanya kwamba umefanya kwamba lililolifanya ni kubwa kuliko daktari aliyemdunga sindano mgonjwa. Naam. Pili, katika hili tuliosema kwamba taadhimu kitabillahi wa tasmimu bihablillahi jamia, tukasema kwamba hablullahi ni Qur'ani, hablullahi ni ikhlasi, hablullahi sunnatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hablullahi wanavyoni pia wakatafsiri kwamba ni sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakatafsiri tena wa hablullahi aljamaa, hablullahi ni jamaa, waljamaatu jamaatani, na jamaa makundi ni mawili, jamaa iliyosimama na msimamo wa haki na jamaa yani jamaatu Ya dini, kusimama na dini, wa jamaatun, na jamaa albadaniya, jamaa ya kimwili. Kisha vile vile sababu ya pili, kwanza tuiangalie hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, wa fil hadithi inna Allaha yarda lakum thalatha, hakika Mwenyezi Mungu aridhika kwenu nyinyi na mambo matatu. Yarda lakum, anaridhia kwenu nyinyi, an ta'budu wala tushriku bihi shay'a, mumwabudu yeye wala msimshirikishe yeye na kitu chochote. Wa an ta'tasimu bihablillahi jamia, na nyote mushikane na kamba ya Mwenyezi Mungu. Kwa tafsiri tulizozitoa zote ni sawa na zote zarudi mahali pamoja. Mushikane na Qur'ani Waislamu, mushikane na Sunna Waislamu, mushikane na Jamaatul Islamia, kwa jamaa ya Kiislamu. Hiyo yote ni maana moja na zinarudi mahali pamoja. Hiyo ni hablullah. Vile vile baada ya hapo hadithi hii inaendelea kusema wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa an tanasahu fi man walla Allahu amrakum, na muchukue nasaha kwa yule ambaye amewatawalisha Mwenyezi Mungu jambo lenu, nyinyi muchukue nasaha kwake na nyinyi mumnasihi mwenzenu. Sababu ya pili ambayo inampa mtu thabati, tulisema tutataja mawili, la pili ni hili, ni kwamba al-inayatu bil ilmi nafi, kuchukulia umuhimu elimu ya manufaa, ambayo elimu ya manufaa kwanza ni ilmu ya mtu kuijua dini yake, uijue dini yako kisawasawa, na vile vile uwe umeshikana na wale ambao wako na misimamo, kisha uwe ni mtu wa aina hii, la takhafu fillahi laumata laim, huogopi kwa ajili ya Allah lawama ya mwenye kulaumu. Na vile vile ukawa wewe huwasikilizi wala huwi nao alladhina, wale ambao yastakhifuna, wao kazi yao hutia utwevu na hofu kwa wanadamu waumini. Na hili liko, kuna watu saa zote wao huzungumza yale mambo ambayo yatawatia hofu Waislamu, ima kimaneno au kwa maandishi, mpaka ukawa wewe mara nyingine waambiwa usisome kitabu fulani kitakupoteza, usimsikilize fulani atakupoteza. Sasa ikiwa ni mtu wa misimamo kweli, ukimuona huyu ni mpotevu, anaweza kukupoteza, fa ahlan wa sahlan, epukana naye. Ukiona vitabu fulani vinaweza kukutatiza, hususan ikiwa elimu yako bado ni changa, pia uepuke, kwa sababu waandishi siku zote huwa wana malengo, wana na walengwa. Malengo yao ni yale walioyalenga jambo fulani liwe, walengwa ni mimi na wewe tutakaosoma, tutayatumia vipi walioyaandika. Sasa ndiyo hapa, ili upate kuwa na msimamo sawa sawa, ung'ang'ane kwanza upate elimu. Na hapa lazima tutahadharini, tusiwe Waislamu majina la naarifu lislama, tusiwe Waislamu majina hatujui misingi ya dini yetu, manake ni hatari. Kuna maajabu katika mitaa yetu na miji yetu. Wallahi, mara nyingine aweza msimamisha mtu kamwambia nitajie arkanul Islam, akashindwa. Ukatoka hapo kamwambia nitajie arkanul iman, akashindwa. Mtu huyo huyo waweza ukamwambia nitajie mambo fulani ya kidunia, oh mashallah, mteremko. Mtajie wachezaji fulani, oh mteremko.
Mtajie wasanii fulani, mteremko anakutajia hata hatetemeki. Lakini mtu huyo huyo ambaye yuko katika dini ya Uislamu yaweza yakamshinda mambo chungu mzima, mambo ya kitoto. Na si ya kitoto, nimewahi kuambia si ya kitoto. Kitu kimoja, maswali yale ya kaburini yale, ukiangalia ya kitoto. Kwa nini? Yafundishwa katika watoto wa faslu awwal, thani, thalith, ma kitabuka, ma dinuka, ma nabiyuka. Ni madogo, yaona madogo ya kitoto, si ya kitoto ndiyo makubwa, kwa sababu unaanziwa nayo wamalizikia nayo. Hapo waweza kwenda ukamuuliza mtu mara nyingine akashindwa. Kwa hivyo tuchukulie inayatu bil ilmi na tuwaogope alladhina yastakhifuna annas, wale ambao wanatishia tishia watu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim.